Aliyeitwa Tobia na mwenzake Sanbalati waliharibu kwa kupenda chuki kati ya viongozi na washiriki, ili kazi yake Mungu isisonge mbele. Kwa kupanda chuki kati ya viongozi na washiriki, ili kazi yake Mungu isisonge mbele.
Waharibifu wale, tusiambatane nao. Waharibifu wale, achana nao, achana nao, kwani wao hawaendi. Achana nao, achana nao, kwani wao hawaendi.
Kuliko kuinua Yesu. Mashabiki, pole kwao mawazo hasi, mawazo mabaya ikaangusha watu wengi. Mawazo hasi, mawazo mabaya, watu wengi.
Epukana nao, tusiambatane nao. Waharibifu wale, tusiambatane nao. Waharibifu wale, achana nao, achana nao, kwani wao hawaendi. Achana nao, achana nao, kwani wao hawaendi.
Sanbalati wewe wachoka bure.
Tunasonga mbele, haturudi nyuma, tunasonga mbele.
Vikao, vikao, mumepoteza muda wenu tena kwa bure.
Walishapanga, hatuwezi kamwe kubagua. Pambana, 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 hey, pambana. Pambana, pambana, hey, pambana. Pambana, utashinda. Pambana, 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 hey, pambana. Pambana, pambana, hey, pambana. Pambana, utashinda. Pambana, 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 utashinda.
Juma la maombi ambalo tulianza hapo mbele na sasa tutalikomesha leo, ambalo ni fungo linalopatikana katika nabii mkuu Ezekiel. Unajua kuna wanabii wadogo na wakubwa, lakini wadogo kwa sababu waliandika machache, lakini ya muhimu sana. Lakini kuna wengine ni wakuu kwa sababu waliandika mengi, vitabu, kitabu. Na huyu Ezekiel katika sura lile la 33 lile aya yake ya 15 pale inasemeka hivi, Bwana anasema hivi: kama akirudisha kile alichochukua rehani kwa ajili ya deni, akarudisha alichoiba na kufuata amri zile zilizo za uzima, wala hafanyi uovu, hakika ataishi hata kufa. Hata kufa. Unajua kufa ndiyo shida, kukufia katika dhambi ndiyo shida kubwa. Lakini ukirudisha kile ulichoiba, alafu unaomba msamaha wa dhati, tena unauomba kabisa mbele za Mungu, hautapotea, utapata uzima wa milele. Juma hili la maombi lilikuwa na kichwa cha fundisho kinachosema upendo wa Kristo unanisukuma, upendo wa Kristo unanithibitisha, upendo wa Kristo unanilazimisha kutoa zaka na sadaka, kutoa michango yoyote ya majenzi, kutoa michango ya kusaidia wale ambao hawajiwezi, kusaidia wale wengine ambao ni walemavu, kusaidia wajane na wayatima. Unapowasaidia ufanye kwamba tu ni upendo wa Mungu ndio ukusukume kwa kuwasaidia. Usukumwe na ule upendo wa Mungu. Upendo wa Yesu ndio ukusukume kufanya kile ambacho unataka kukifanya, na kile kitakubaliwa mbele za Mungu kwa sababu kimesukumwa na upendo wa Yesu. Juma hili tuliona watu wengi, mifano kadhaa inayoonyesha kwamba upendo wa Kristo ndio ungeweza kutusukuma. Katika waraka wa pili wa Korinto sura yake ya 5 mstari wa 14 na 15, ni pale Mungu anaponena ndani ya mtumishi wake Paulo kwamba upendo wa Mungu unanilazimisha. Na tukaona pia kwamba ni sharti kuwe kumbukumbu kwa tendo la shukurani ambalo Mungu amekufanyia. Mambo mengi Mungu alitufanyia, lakini tunasahau. Ulikuwa katika shida, Mungu anakutosha katika hiyo shida, unasahau. Muda kitambo tu unasahau. Ulikuwa katika magonjwa, Mungu anakuponya. Baadaye miezi miwili mitatu imepita, umesahau. Na ndio maana Mungu anatuonya tusisahau matendo yale ambaye ametufanyia, ili sifa zimrudilie milele na milele. Usisahau. Na tukaona mafundisho mengi kabisa yenye kujenga. Tukaona Akani namna gani alitamani mambo ya Mungu. Huyu akayatamani, akatamani vitu ambavyo vilikuwa vimewekwa wakfu kwa Mungu, na hiyo ilileta hasara kwake, kwa mke wake, kwa watoto wake na kwa jamaa lake, akafa. Na hiyo ni kifo kibaya cha milele. Na tukaona pia na Uza ambaye kiburi kilimjaa. Mungu anawaambia wana wa Israeli, nyinyi makuhani ndio mtakuwa mkibeba sanduku la agano, mtaibeba kwenye mabega, Alafu sasa Daudi akafikiri kwamba kukifanya haraka na vizuri ni kutafuta ndama ama ng'ombe nzuri ambayo bado haijakokota sharete hata moja, na sharete ambayo bado haijabeba kitu fulani. Alafu sasa tuweke pale sanduku, na sisi pahali pa kuibeba kwenye mgongo twende tunacheza pembeni yake, tucheze, tumchezee Mungu. Unajua kuna makanisa ambayo yanasema tumchezee Mungu. Unaona watu ambao retare ya kudanse waliikosa, sasa pale ndipo wanaanza kuitafuta. Sasa wao nao wakaanza kucheza kucheza kucheza, lakini wakasahau ahadi ya Mungu kwamba sanduku ya ahadi ni kuibeba kwenye mabega, sio kwenye gari. Na Mungu akafanya kwamba huyo ng'ombe akwae. Ngoja niwaambie kwamba Mungu ndiye alifanya hiyo ili huyu ng'ombe akwae na Mungu afundishe watu. Kuna wakati magumu inatufikia, kumbe ni mafunzo ambayo Mungu anataka kututolea, kwa sababu tulikataa kusikia mafunzo ya Biblia. Sasa anataka tunyoroshe kwa upendo tu. Mungu ni mwema siku zote. Sasa ukifika katika majaribu uone, ujiulize, nimekosea wapi? Nifanye nini? Alafu utubu. Mungu atakurudishia tena uhai wa kiroho ambao ulikuwa unaanza kuupoteza. Uza akataka kukamata ile sanduku wakati ile ng'ombe ilikuwa, alafu sasa Mungu akampiga kofi, na kofi hiyo tu ikafanya afe, akafa, na wote wakaogopa. Hata Daudi mwenyewe akasema hii haitaenda pale kwenye tulipanga iende hapo, hii ni kitu kingine, iende kwa mwingine, ule ndio anamcha Mungu zaidi yangu. Na ikamaliza kule miezi 3, alafu mafunzo yalikuwa yameingia vizuri na hawakuongeza tena. Usingoje Mungu akukaripie hivyo, bali neno la Mungu linapopita utii na kutia katika matendo. Uombe nguvu za Roho Mtakatifu zikuwezeshe kwenda katika matendo kile ambacho Mungu anataka ukifikie. Tuliona visa vingi, lakini sasa kwa sababu hakuna muda, ngoja niingie katika fundisho la leo la mwisho ambalo linasema alipata hazina ambazo ulimwengu haungeliweza kutoa. Alipata hazina, alipata mali, alipata utajiri ambao ulimwengu hauwezi kutoa. Tuombe. Baba Mungu, tunakuja tena mara nyingine mbele zako ili utukubali, utusafishe kwa damu ya Yesu Kristo. Uovu wetu, machafu yetu, kukuiba kwa zaka na sadaka na mambo mengine tunayaacha, tunayaacha Baba, utuhurumie na utupokee kama wana wapotevu wanaorudi kwa baba yao katika jina la Yesu. Mtumishi wako tu na kuona mwizi inashindikana. Yale maombi niliyasema hapa siku moja hapa, na mwizi tu, usinioneshe vingine, lakini unionyeshe mwizi tu, mwizi ambaye anaingia humu anaiba matelefoni. Sasa nilichoshangaa nilipotoka kule kuhubiri nikafika hapa asubuhi, kumbe kuna mwizi ambaye zaka na sadaka tumemuiba, na yeye anatuona, anaona namna tunacheka, anaona namna tunajifunza neno la Mungu, anaona namna tunaimba, lakini wezi tu. Mungu atusaidie sana, atuhurumie. Yeyote ambaye anajua kwamba ni mwizi wa zaka na sadaka atubu leo, wakati Bwana hajampiga kofi ya kumrudisha, na kofi la Bwana ni nzito sana. Katika fundisho hili ambalo linasema alipata hazina ambazo ulimwengu hauwezi kutoa, inasukuma katika kisa ambacho kinapatikana katika Luka sura yake ile ya 19 na mstari wake wa kwanza mpaka mstari wake wa 9. Luka Injili ya Yesu kama vile ilivyoandikwa na Luka sura yake ya 9 mstari wake wa kwanza. Ngoja nisome kwa haraka alafu bila kueleza. Ikiwa mmefika twende pamoja. Luka sura yake ya 19 mstari wa kwanza na mpaka mstari wa 10 nasema hivi. Yesu akaingia Yeriko, naye alikuwa anapita katikati ya huo mji. Tazama, palikuwa na mtu mmoja mkuu wa watoza ushuru, naye alikuwa tajiri, jina lake Zakayo. Yeye alikuwa akijitahidi kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, lakini kutokana na umati mkubwa wa watu hakuweza, kwa sababu alikuwa mfupi wa kimo. Kwa hiyo akatangulia mbio mbele ya umati wa watu, akapanda juu ya mkuyu ili amwone Yesu, kwa sababu angelipitia njia ile. Yesu alipofika pale chini ya huyo mkuyu, akatazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa maana leo nitakuwa mgeni nyumbani kwako. Hivyo Zakayo akashuka upesi, akamkaribisha Yesu nyumbani kwake kwa furaha kubwa. Watu wote walioona wakaanza kunungunika wakisema, amekwenda kuwa mgeni wa mtu mwenye dhambi. Lakini Zakayo akasimama na kumwambia Bwana, tazama Bwana, sasa hivi nusu ya mali yangu ninawapa maskini, nami kama nimemdhulumu mtu yeyote kitu chochote, nitamrudishia mara 4 ya hicho kiwango. Mstari wa 9. Ndipo Yesu akamwambia, leo wokovu umeingia nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Adamu. Mstari wa 10. Kwa maana mwana wa Adamu amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichofanya nini? Kilichopotea. Kisa hiki kinatuingiza kwa mawazo yafuatayo, kwamba Zakayo huyu alikuwa na utupu wa kiroho, alikuwa na vide ambayo inakuwa katika moyo wake. Hiyo vide, ule utupu huo haungeweza kujazwa na mwingine yeyote mtu isipokuwa kujazwa na Yesu mwenyewe. Sasa alijiandaa kushindana na kile chochote ambacho kingetangulia hapo mbele ili kifanye kwamba asimuone Yesu. Alikuwa tayari kukabiliana na kile chochote, kibambazi chochote ambacho kitamkataza kuweza kumuona Yesu. Lakini alikuwa na shida mbili. Shida ya kwanza, alikuwa mfupi. Kumbe kuwa mfupi nayo ni shida basi. Alikuwa mfupi wa kimo. Lakini hapa tunatambua kwamba kulikuwa pia na ufupi wa kiroho, kwa sababu yeye alikuwa mtoza ushuru, tena alijiona kwamba ni mwenye dhambi. Ule ndio ufupi, akajiona kwamba ni mwenye dhambi, lakini akataka awe mrefu amuone nani? Yesu. Yesu amuokoe. Jambo la pili, umati wa watu ulikuwa mwingi, watu warefu warefu, yeye ni mfupi. Lakini suluhisho ilikuwa hii moja, alikimbia. Ile kukimbia nayo inaweza kuwa suluhisho ya kupata uzima wa milele. Si mnajua Yosefu alikimbia akapona. Alikimbia tena akapanda mkuyu. Katika mila ya Palestina, Alikuwa ni mtajiri, alikuwa hawezi kukimbia kuona huku nakimbia, na hata mtu wa kujiheshimu hangeliweza kupanda juu ya mkuyu, juu ya mti. Hapana, ile ilikuwa ni hali nyingine, hawezi kupanda juu ya mti. Mtu wa heshima alikuwa anatembea pole pole vizuri na heshima, na heshima, kwa sababu yeye kwanza alikuwa mwenye heshima, tena alikuwa mtajiri. Unajua hivi ndivyo vitu viwili ambavyo vinakumba ulimwengu, heshima na nini na utajiri. Katika Kifaransa tunasema le pouvoir et la richesse. Le pouvoir et les richesses. Le pouvoir et la richesse. Utajiri pamoja na cheo. Hivi ndivyo vinakumba ulimwengu. Na Zakayo vyote viwili alikuwa navyo. Kulikuwa kuna baki basi nini? Lakini yeye ndani yake kulikuwa utupu wa kuweza kumuona yule ambaye anatoa utajiri na yule ambaye anatoa cheo. Haleluya! Usiweze kuabudu richesse zako, usiweze kuabudu mali yako, usiweze kuabudu nguvu zako, usiweze kuabudu cheo chako, bali umwabudu yule aliyekutolea hivyo vyote. Kwambie mtu wa Mungu unayekuwa hapa, Mungu anataka tujinyenyekee mbele zake, tuachane na kila kitu ambacho kinaweza kutukosesha uzima wa milele. Zakayo alikubali wito wa Yesu Kristo. Yesu alipofika pale akamwambia Zakayo, shuka. Akamwambia tena, leo nitakuwa mgeni katika nyumba yako. Ngoja niwaambie kile kilinishangaza sana. Wengine wanaalika Yesu katika nyumba yao, lakini Yesu anajialika yeye mwenyewe katika nyumba ya Zakayo. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu Zakayo alimwachia wazi moyo wake. Yesu anatutafuta, anaacha, anasema tuachane na kumpora mali, tuachane na kutukuza mali, tuachane na kutukuza utajiri ambao tunakuwa nao, tuachane na hivyo vitu, bali yeye ndiye atukuzwe milele na milele na milele. Mungu anataka asifiwe milele na milele katika mapato ambayo anatutolea. Ndiyo maana katika Ezekiel sura yake ya 33 ule mstari wa 15 ambao tulisoma inasema kwamba mtu akirudisha yenye alishaiba, ni kumuiba nani? Mungu. Kila mtu anajua chenye alimuiba Mungu. Tafadhali usingoje Mungu ajilipishie kitu chake. Ni leo ndipo Mungu anasema nirudishie vyangu ili upone. Wenda umefungwa, mambo yako hayaendi tena vizuri kwa sababu umempora Bwana, umemwiba Bwana, haumrudishie kile ambacho alikutolea. Mungu anasema kwa faida yako ulete 1/10 tu, alafu juu yake utie sadaka za shukrani. Lakini sisi tumekula na faida na zaka na vyote tunavikula. Mnataka Mungu afanye nini? Lakini Ezekieli ananitia moyo, anasema ukimrudishia, ukilipa, ukileta vile ulivyoviiba kama vile Zakayo alifanya, unavileta, yeye atakuhurumia na hautakufa tena, utapata uzima wa nini? Wa milele. Lakini ngoja niwaulize swali. Mbona Zakayo alikuwa ameiba mali nyingi kwa watu ambao hawajui? Sasa akasema nitarudisha 1/4 kwa wale ambao niliwanyanyasa. Angepata ile makuta wapi? Simniambie basi. Hawajui watu wa mjini wote ambao alipora mali kwa namna moja ama nyingine, lakini anasema atazirudisha. Atazitosha wapi? Lakini ngoja nikujulishe kwamba ikiwa unamkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wako, tena unakiri kwa kweli kwamba Utarudisha kile ulichokiiba. Mungu atakusaidia kulipa. Mungu atakusaidia kulipa, kwa sababu Zaburi sura yake ya 24 inasema vitu vyote sisi ni mali ya Bwana, lakini na vyote tunavyoviona ni mali ya nani? Ya Bwana. Wewe anachotaka tu utubu, useme ninaanza leo, sitamuibia tena Bwana. Fanya hivyo na utaona Mungu atakusaidia. Fungu langu la mwisho linapatikana katika Mezali sura yake ya 28. Mezali 28 na aya yake ya 13. Aya ya 13, Mezali 28 aya yake ya 13 inasema hivi: yeye afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeyote aziungamaye na kuziacha hupata rehema. Utubu dhambi zako, uanze upya. Mungu atakukaribisha katika jina la Yesu.
Tuna wimbo wa 73 unasema, nakaza napanda juu, naomba nikisafiri Bwana uniongoze juu.
Nakaza mwendo mbinguni, kila siku napanda juu, naomba nikisafiri, Bwana uniongoze juu, Bwana uniinue juu, kwa imani hata mbingu, juu kuliko dunia, Bwana uniongoze juu. Moyo wangu hautaki kukaa palipo shaka, wengine wameka chini, nia yangu ni kupanda. Bwana uniinue juu, kwa imani hata mbingu, juu kuliko dunia. Bwana uniongoze panda juu, nisishindwe na adui. Kwa imani nasikia sauti ya washindaji. Bwana uniinue juu, kwa imani hata mbingu, juu kuliko dunia. Bwana uniongoze juu.
Na Mungu wetu mfalme mwema unayetupenda, tunatoa shangwe na shukurani kwa makuu ambayo umetutendea katika juma hili la uamsho. Tunasema jina lako lipewe sifa. Katika juma lote neno lako limetustaki, tumeenda kinyume na mapenzi yako, tumechezea vitakatifu vyako, tukawa na kiburi, hata tukajawa na tamaa mpaka tukaiba vyako. Tusamehe Baba. Watoto wako tumeshindwa, na mara na mara tunapotafuta tenda mema, mabaya ndio yanatangulia. Tunaomba utuwezeshe, tupe nguvu za kukatakata moyo ambao unatutenga na wewe, ili tuendelee kupanda juu, utakapokuja tulete ufalme wako.
Fundisho ambalo tumelijifunza la Zakayo limetuonyesha mengi, namna vile amepata kile ambacho dunia haingeweza kumpatia. Kila yote anayepata neema ya kuwa kanisani humu, ututolee kile ambacho dunia haiwezi kutupatia: moyo mkarimu, lakini na mbaraka wa kuishi na wewe Yesu Kristo. Tunakualika upate nafasi ya kuja katika manyumba zetu. Kila chochote ambacho kimekuwa kigumu katika mioyo ya wana wako kiondoe mbali nasi. Fanya kwamba ibada ya leo iwe baraka kwa kila yote aliyefika hapa. Tunapotafuta kuondoka, sabato inaendelea. Juma hii tunaiweka mikononi mwako. Kwa wale ambao wanaenda kuzuru, uende nao. Kwa wote ambao wamebaki, wanapojifunza neno lako kupitia uchambuzi, uwe nasi. Acha neema yako endelee kuandamana kila yote. Aliyefika hapa ni mgonjwa, atoke hapa na amenusurika na wewe. Aliyefika hapa amechakua na changamoto, misongo ya mawazo, mpumzishe Yesu. Acha mapenzi yako endelee kutimilika katika maisha ya wana wako. Ndilo ombi tunaloomba tukiamini kupitia jina la Mkombozi wetu Yesu Kristo, na